Katika habari zilizogonga vichwa vya habari vingi asubuhi ya leo, magazeti mengi ni kuhusu kijana Shadrack Chaula, mkazi wa jijini Mbeya, aliyeonekana tarehe 2 ya mwezi wa 7 akijirekodi huku akichoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kutamka maneno makali ya kashfa. Huyu Shadrack Chaula amehukumiwa katika mahakama ya wilaya Rungwe mkoani Mbeya kwenda jela miaka 2 au faini ya milioni 5, ambapo hiyo milioni 5 alikosa na Shadrack akakubali kwenda kwa kosa la kujirekodi video iliyokuwa ikionyesha picha ya Rais Samia Suluhu Hassan ikichomwa pamoja na yeye akimtolea maneno ya kashfa. Ikumbuka kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga, ilikuwa Julai 2 mwaka huu, alielezea kuwa Juni 30, 2024 mtuhumiwa huyo ambaye ni Shadrack Chaula ambaye ni msanii wa sanaa ya uchoraji alijirekodi video fupi akitamka maneno makali huku akichoma picha inayomuonyesha rais na kuisambaza mitandaoni. Wengi wamedoubt kwa sababu Shadrack alionekana mahakamani akiwa mwenye furaha sana, tofauti na kwamba wengi walidhani labda akiwa mahakamani atakuwa na shida, na wengi wamechukulia hiyo kama yeye huenda ni mwanaharakati, kwa sababu mtu aliyefanya hilo kosa na kupata adhabu mbele ya mahakama hawezi kuchekacheka. Lakini yeye alipokuwa mahakamani, Bwana Chaula alionekana akichekacheka sana, yani alionyesha mwenye furaha, na hata hakimu alipomuuliza kwamba utachagua adhabu gani au una lolote la kujitetea, yeye Chaula alisema lolote litakalokuja mbele yangu nitalikubali, huku akiendelea kucheka. Wengi wamedhani kwamba huyu ni mwanaharakati kwa sababu mtu wa kawaida asingeweza kuwa namna hile. Ni mtu ambaye alikuwa mwenye, yani mtu mwenye furaha, alikuwa anaonekana alichokifanya alijua kitakachotokea, hivyo hakuwa na wasiwasi. Mpaka anafika mahakamani, mpaka anavalishwa nguo za kwenda jela, alionekana ni mtu mwenye furaha sana. Hii ni update ndogo nilokuletea. Mimi ni Ezra Mongoka na hii ni Ambwene Online TV. Endelea kutufuatilia.